Sasa jina lako nani?
Remy.
Akasema naitwa Remi. Wakati huo binti ambaye anamuita Rael alikuwa huko chooni akiwa anajisaidia. Huyu naye ni mmoja kati ya machangudoa hapo. Lakini kuna dalili aliyosikia wakati anajisaidia, akaingiza mkono na kukagua. Alikuta kulikuwa kuna wakati ameingia siku zake. Alifurahia akasema anashukuru hao madereva, maana hajapata ujauzito, maana anachokichukia siku zote mwanamke changudoa ni nini? Ni kuwa haina ujauzito. Wakati anakwenda kujaribu kujiweka sawa, chupi ikiwa iko miguuni, aligundua kulikuwa kuna damu zinadondoka kwenye choo cha pili. Akasogea taratibu na chupi yake ilikuwa imechafuka upuuzi. Hai basi akijaribu kuchungulia. Anasema amepata periodi yake.
Be a joke.
Kwa hiyo aiwacha masiara ulioko huko ndani yeyote. Ufunue hivi, alikuta bwana ameuawa.
Good.
Kwa hiyo mteja akasema imeenda vizuri. Sasa kuangalia anashangaa, anacheka. Ameona kisu. Hiyo ni nini? Ni makosa kuona siri yake. Hii unafanya nini na kisu? Alimkita Rael. Chimbua na huyu pia. Nikanyamera ka hatari hapo naambia shishi. Utakaso. Anasema kwamba wewe ni shahidi.
I'll meet me in the
Katingishia vizuri. Mara kuna mwanamke anaita huko. Kabidi amzamishe huko chooni. Akafunga. Yana tingishia tu hiyo kisu.
Hello?
Hello? Huyo alikuwa anaita hello, kuna usalama huko?
Are you okay?
Huko salama humo ndani? Alimpokea na huyu pia aliyoshuhudia. Kamwinjika na huyo. Alafu akatoka vizuri. Wezi amini kama hajaua watu watatu. Akaenda akakaa nje akatulia. Si akaja Levi akampatia ka kitu akula.